Taarifa kutoka kisiwani nchini Sri Lanka. Serikali ya Sri Lanka imeomba shirika la fedha la kimataifa IMF usaidizi wa haraka wa kifedha ili kuweza kupambana na mdororo wa kiuchumi unaozidi kuikumba nchi hiyo iliyoko visiwani. Majuma kadhaa yaliyopita, maandamano ya kupinga athari za mdororo wa kiuchumi ikiwemo gharama za maisha kuongezeka yalizuka katika taifa hilo ambalo linapambana na changamoto za kifedha zinazotokana na athari za COVID-19, usimamizi mbaya wa fedha na serikali na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imepunguza akiba ya fedha za kigeni. Katika mkutano ulioongozwa na waziri wa fedha wa Sri Lanka Ali Sabri April 2022, akiwemo nchini Marekani Washington DC, alisema kwa miezi mitatu ijayo Sri Lanka inahitaji dola za Kimarekani takriban bilioni 3 kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo Benki ya Dunia, World Bank pamoja na Benki ya India. Hizi ni miongoni mwa taarifa zilizotufikia mchana huu ndani ya Nia Media. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za Nia Media kwa ajili ya kuweza kupata taarifa za kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na za kimichezo. Vile vile usahau kwenda kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika Nia Media kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Nikuletea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa Nia Media.